Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, tumepata taarifa ambazo ni exclusive kwamba kocha wa Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam Mwinyi Zahera amefanya mazungumzo ya siri na mchezaji kutoka Simba. Tunazungumzia kiungo mchezeshaji, kiungo namba 8, kiungo mwenye anayejua kuchezesha mpira kwa udambu udambu, yani kiasi kwamba kuipika mpira uwe kama chapati au zile bagia tamu ambazo kiukweli zina muunganiko wa kunde, pilipili manga na vitu vingine vingine kama nyama nini. Huwezi kusema ni kababu au baga, ila tunaita bagia, bagia za Kipemba hizi, wengi wanazijua hizi, wale walioweza kutalii mitaa ya Pemba wanaelewa utamu wa bagia zile ambazo zimetengenezwa kitalii zaidi kwa urojo na katika mapishi mazuri ya kiasilia ya Kizanzibari, yani ule muunganiko wake ule unavyokuletea kitu kizuri ambacho ni kitamu, ladha yake unaweza huwezi kufananisha na kitu chochote duniani. Hiyo unaileta katika misosi. Lakini ukija katika soka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, mtu anayeweza kuupaka rangi mpira, mtu fundi wa mpira, mtu ambaye anaweza kuucheza mpira ukaleta burudani kama inavyotakiwa. Kama ukichukua Ulaya unachukua viungo kama Cesc Fabregas au unachukua akina Iniesta au Xavi Hernandez. Kwa huku Tanzania umzungumzii mtu mwingine, ni Mnyarwanda huyu Haruna Niyonzima. Huyu tunamfahamu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao akikaa na mpira kiukweli anaweza kulifanya lolote na mpira, anaweza kuuchezea jinsi anavyotaka. Yani ni staili ya viungo wa kisasa ambao umri unaenda lakini kiwango kinazidi kuwa kama kilivyo alivyozaliwa nacho. Naam, katika taarifa tuliyoipata Wanavumbua TV ni kwamba kikao cha siri kati ya Mwinyi Zahera na Haruna Niyonzima ambaye kwa sasa yuko na timu yake ya taifa ya Rwanda, na kama unavyojua kocha Mwinyi Zahera yuko na timu yake ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jiji la Cairo. Hivyo aliweza kupata wasaa wa kukaa kidogo na Haruna Niyonzima kuzungumza kuhusu mustakabali wake katika timu ya Simba na jinsi gani anaweza kuja katika mitaa ya Jangwani. Naam, taarifa tulizopata ni vidokezo tu kwamba Haruna Niyonzima anasema kwa sasa mkataba wake na Simba umeshaisha na yuko tayari kuitumikia klabu yake ambayo imempa mafanikio makubwa, yani Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Haruna Niyonzima anasema akiwa Yanga ndipo alipoweza kufurahia mpira wake na alipoweza kutengeneza jina lake kubwa na kuwa na heshima kubwa katika soka la Tanzania. Anaamini kwamba akirudi Yanga atakuwa pia katika kiwango chake bora, kiwango chake kikuu au kiwango chake kikubwa ambacho kiukweli mchezaji wa sasa anakihitaji. Anasema yeye umri kweli umeenda, lakini anaamini kabisa kwamba akiwa Yanga chini ya kocha Mwinyi Zahera anaweza kucheza mpira mkubwa ambao ni wa kisasa na wa kiushindani zaidi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.